Kuhusiana na ndege kubwa ya abiria ambayo ndio ndege kubwa kwa sasa hivi ya abiria duniani kwa maana ya Airbus 380 iliyotua kwenye uwanja wetu wa Julius Nyerere International Airport tarehe 24 mwezi wa 4 mwaka huu wa 2018. Siku hiyo niliyoitaja, muda wa saa 6:15 tulipata mawasiliano kutoka kwenye ndege hiyo ilipokuwa pale Port Louis ambayo ni airport, ni anga ya Mauritius, kwamba wanaomba kufanya diversion kuja kutua kwenye uwanja wetu kutokana na kwamba walishindwa kutua kwenye uwanja wa ndege wa Mauritius kutokana na hali ya hewa kuwa mbaya. Ndege hii ilikuwa na namba za safari EK 701 ikitokea Dubai kuelekea Mauritius. Kwa hiyo walipofika pale Mauritius wakakutana na hali hiyo mbaya ya hewa, wakajaribu kutua mara ya kwanza ikashindikana, hali ya hewa haikuruhusu. Wakajaribu kutua mara ya pili, pia vile vile hali ya hewa haikuruhusu. Kwa hiyo kwa kawaida rubani anapokuwa anafanya safari kama hiyo huwa anatengeneza kitu tunakiita flight plan, yani mpango wa safari. Kwa hiyo kwenye mpango wake ule wa safari anakuwa anaainisha viwanja vya ndege ambavyo ni mbadala ambavyo yeye ataweza kutua endapo kutatokea tatizo lolote. Kwa hivyo baada ya kuwa pale Mauritius na kupata hali hiyo, aliona katika viwanja mbadala ambavyo alivyovifaili aombe kwenda Dar es Salaam sasa ili aweze kutua kutokana na dharura ile iliyojitokeza. Kwa hivyo sisi baada ya kupata mawasiliano hayo, na kwa sababu tuna confidence kwamba ndege ile ingeweza kutua salama na ndege ile tungeweza kuihudumia salama, tulimkubalia aweze kuja kama mamlaka ya usafiri wa anga, na hatimaye alikuja, na kama mlivyoona alitua salama na aliweza kuhudumia salama. Lakini labda niseme tu kwa kifupi kwamba vigezo vikubwa ambavyo rubani anaviangalia kabla hajachagua kiwanja mbadala kwenda kutua anaposhindwa kufikia destination yake ya mwisho. Kitu cha kwanza kabisa anaangalia ile uwezo wa barabara ya kurukia, tunasema runway capacity. Kwa hiyo lazima ajiridhishe na hilo kwa aina ya ndege anayoirusha. Kwa ndege ile ya Airbus 380 inahitaji urefu wa barabara ya kurukia wa kilomita 3, na uwanja wetu wa Julius Nyerere International Airport una kilomita 3.1. Kwa hiyo hilo halikuwa shida. Lakini pili, inabidi aangalie mitambo ya kuongoza ndege iliyopo ardhini na angani, kwamba mitambo hiyo itaweza kumwezesha yeye aweze kuongozwa vizuri mpaka aweze kutua salama, na atakapokuwa anaondoka aweze kuongozwa na mitambo hiyo vizuri aweze kuruka salama. Kwa hiyo mitambo hiyo tunaita instrument landing system kitaalam. Kuna mitambo kama ya DME ambayo ipo, ambayo inamsaidia sasa kumwelekeza umbali wa alipo na kiwanja. Kuna mitambo tunaita VOR. Yote hiyo ni visaidizi katika kuhakikisha kwamba yeye anaweza kufika kwenye kiwanja, yani Dar es Salaam Julius Nyerere iko wapi, na aweze kutua salama. Na kitu tunaita localizer ambacho ni chombo ambacho kinamsaidia sasa kumuelekeza aweze kutua katikati ya barabara ile. Unaweza kuona kwamba ni changamoto kubwa ndege inavyokwenda, lakini inafanikiwa kutua katikati ya barabara ile ya kurukia na kutua, ni kwa sababu ya hiyo mitambo tunaita localizer. Lakini kuna mitambo kama glide path ambayo yenyewe inamsaidia kumfanya ashuke kwenye engo inayostahili ili aweze kutua vizuri, maana vinginevyo anaweza akaikita na kupasua hiyo ndege kama engo itakuwa haijakaa vizuri. Lakini inabidi aangalie na mambo ya fuel farm kwamba masuala ya mafuta pale uwezo ukoje kama atahitaji kujaza mafuta. Lakini ataangalia na vitu vingine, ataangalia hali za kiusalama katika hiyo anga na hiyo nchi, kwa maana ya safety maturity level. Na kama mnavyofahamu kwamba Tanzania sasa Safety maturity level yake baada ya ukaguzi ule wa ICAO tulipanda kutoka asilimia 37 mpaka asilimia 64.35. Lakini ataangalia masuala ya security, ya kiulinzi, kwamba ndege hii itaweza kupata ulinzi wa kutosha na isivamiwe na watu wenye nia ovu. Lakini ataangalia na masuala mengine ya kioperation na facilitation. Kwa matokeo yake sasa ni kwamba kutokana na kwamba vitu vyote hivi vilikuwa tuko vizuri, akafanya maamuzi ya kuja hapa na ndege ilihudumiwa vizuri na kila walichohitaji walipewa. Walihitaji kwenye huduma za ardhini, walihitaji ngazi, walipewa kwa ajili ya kushuka abiria. Walihitaji air starter unit, walipewa. Walihitaji pushback ambayo inasaidia kuipush ndege, walipewa. Walihitaji high loader kwa ajili ya kuteremsha mizigo, kila walichokihitaji kilikuwepo na waliweza kupatiwa. Na walihitaji mafuta. Ndege ya Airbus 380 uwezo wake inakunywa lita 320,000. Lita 320,000. Kwa hiyo kwetu pale waliomba kujaza lita 98,000, kukaribia 100,000, lita 98,000 na walijaza. Kwa hiyo ni utaona kwamba pia vile vile pamoja na swala hilo lenye sura ya kidharura tuliweza kufanya biashara. Kwa hivyo vyote hivyo walivyovihitaji vina matozo yake, havitolewi bure. Kwa hivyo biashara iliweza kufanyika. Visa baadaye waliprocess visa, walikwenda kwenye mahoteli. Kuna baadhi walifikia Kilimanjaro hoteli, kuna baadhi walifikia New Africa hoteli, kuna baadhi walifikia Serena, kuna baadhi walifikia Southern Sun, kuna wengine walifikia Golden Tulip. Kwa hiyo na kwenye mahoteli huko pia vile vile tuliweza kufanya biashara. Kwa hiyo changamoto tulioipata ilikuwa ni ile ndege ina gorofa mbili, double deck. Kwa hiyo kwa kuwa ina gorofa mbili, kwa kawaida huwa inapaki kwenye daraja, kwenye bridge, air bridge. Sasa air bridge kwa ajili ya ndege ile hatuna pale. Kwa hiyo tulichokifanya sisi tuliweka ngazi kwenye ile gorofa ile ya chini, ile deki ya chini. Deki ya juu hatukuweza. Kwa hiyo abiria wa deki ya juu walishuka kupitia ngazi ile na wakaweza kutoka. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kwamba kidogo inachelewesha ule ushukaji. Lakini pia vile vile kwa sababu walitua muda ambao ndio ndege nyingi kubwa za kimataifa zinatua hapa. Emirates huyo huyo anakuja na ndege kubwa nyingine ya 777, Qatar anakuja, Oman Air anakuja, Ethiopian anakuja. Kwa hiyo inakuwa ni kipindi ambacho ni cha busy sana. Kwa hivyo matokeo yake eneo lile ni finyu, na ndio maana tunajenga ile Terminal 3. Kwa hiyo eneo lile ni finyu, kwa hiyo kidogo kulikuwa na changamoto hilo, lakini watu wa uhamiaji, watu wa mamlaka ya viwanja vya ndege walifanya kazi nzuri sana. Walikuwa ni mahodari kuhakikisha kwamba wanawahudumia wateja wote au waliofika ghafla kwa muda huo vizuri. Kwa hiyo tu niseme tu nitoe shukrani kwanza kabisa kwa shirika la ndege la Emirates ambao ni business partner wetu kuonyesha confidence ya kuja Dar es Salaam. Kwa sababu pale Port Louis, pale Mauritius alipokuwa anafanya diversion, angeweza kwenda maeneo mengi, angeweza kwenda Johannesburg, angeweza kwenda Durban, angeweza kwenda Harare, angeweza kwenda Maputo. Hivyo vyote ni viwanja ambavyo vilikuwa karibu. Angeweza kwenda Madagascar ambayo ilikuwa ni karibu zaidi, angeweza, lakini akaamua kuja Afrika Mashariki. Lakini Afrika Mashariki wala kwenda Nairobi wala aliamua kuja Julius Nyerere International Airport. Tunashukuru sana kwa kutuamini, na sisi tulijitahidi kuhakikisha kwamba hatuangushi, tulifanya kazi hiyo nzuri. Lakini washukuru mamlaka ya viwanja vya ndege kwa kazi nzuri walioifanya. Meneja wa uwanja, uongozi mzima, mkurugenzi mkuu, wote kwa ujumla walifanya kazi nzuri sana kuhakikisha kwamba tunatoa huduma hiyo vizuri. Lakini Swissport ambao walikuwa wanatoa huduma za ardhini pia walifanya kazi nzuri na kila kile kilichohitajika walihakikisha kinakuwepo. Idara yetu ya uhamiaji walifanya kazi nzuri sana.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. Kila Jumapili, Spoti Extra ni uhondo tu.